Tunaomba mtoke ndani huko. Tutoke wote huko.
Mpendwa mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko eneo la tukio hapa, na hapa pembeni yangu niko na mmoja kati ya mafundi waliokuwa wakijenga jengo hili lililoporomoka. Hapa atajitambulisha jina lake na kutuelezea ilikuwaje. Karibu kaka.
Mimi kwa jina naitwa Mashaka, kwa jina la maarufu naitwa jina Mashaka.
Sauti.
Jengo bana limeanguka tu ghafla,
Wewe ulikuwa katika idara gani?
tulikuwa tunapiga plasta.
Aha. Ilikuwa ni jengo la ghorofa ngapi hivi?
Ilikuwa jengo la losheni moja.
Tunasikia wenzako wengine wamekufa. Hebu tuelezee wewe ilikuwaje mpaka dakika hii tunazungumza na wewe.
Mimi nilikuwa upande wa chini ambao amejaza kifusi, kwamba wakati linaanguka mimi nilikuwa naona kwamba linaanguka, ikabidi mimi nikimbie. Baada ya hatua mbili kugeuka, baada ya kugeuka yani nikiangalia likawa limeshaanguka.
Vipi mafundi wenzio uliokuwa nao bado wako salama au kuna mmoja ambaye hamuoni mpaka dakika hii?
Ni kweli kuna wengine bado wapo, na ila kuna wengine wanne, wawili ndo wamefariki, wanne bado wapo mahututi,
Wako mahututi wako eneo hili au wameshakimbizwa hospitali?
washakimbizwa hospitali.
Mafundi mlikuwa kama ngapi hivi?
Mafundi tulikuwa kama 9 na wasaidizi pia.
Aha. Okay, mlikuwa pamoja na wasaidizi. Okay, tajiri wenu ni nani wa hili jengo? Ama engineer wenu ni nani alikuwa aliwapa kazi?
Kwa maarufu anaitwa Banzi.
Anaitwa?
Banzi.
Engineer Banzi.
Engineer.
Yeye mwenyewe yuko wapi sasa hizi?
Hatujui kwa kweli, maana tulikuwa naye, lakini baada ya kuona inaanguka, maana alikuwa anachapia chapia zile nguzo, kwa aliona kwamba inadondoka akawa amekimbia. Kuanzia hapo hatujamuona tena.
Wewe unafikiri labda kiutaalamu wako ni kwa nini jengo liliporomoka labda?
Kiukweli kwamba nguzo zilizokuwa zimewekwa zilikuwa ni ndogo, mzigo uliokuwepo ni mkubwa.
Nafikiri pengine na mvua hizi likaamua kutetea jengo.
Na walivyojaza kifusi na mvua mvua hizi kinajishindilia. Kwa hiyo sasa baada ya kubeba mzigo mkubwa ukawa umeshuka chini, ndio imefika hatua kwa kudondoka. Nguzo ina maana zimezidiwa.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo mbona mpaka muda huu uko mahali hapa na umetoka katika msukosuko?
Tulipelekwa kwanza sehemu, tukaenda kupumzishwa kwanza, kuchekiwa afya ambayo bado wazima, ndio tumeruhusiwa kwamba hadi kesho saa 4 tufuate utaratibu
Ndio. Mlipelekwa wapi kuchekiwa afya?
hospitali ya kwa wazi.
Ya wapi? Okay, asante sana. Kuna fundi mwingine yuko wapi?
Asante.
Na ndugu mpendwa mtazamaji wa Global TV, bado tunazungumza na mafundi na hapa tuko na fundi mwingine ambaye amesalimika katika tukio hili. Hebu tukumbushe jina lako kaka.
Naitwa Bakari Rashidi, kutoka naishi Mbezi Beach.
Hebu tuelezee tukio lilikuwaje?
Ile tukio hilo limetokea kwa ghafla. Kwa ghafla na ghafla hiyo baada ya limeanguka tumeona chini mawasiliano kati ya peni, yani msingi ulivyojengewa chini. Kwa hiyo imetoka kama imechomekewa, kwa hiyo ina maana hata nani nondo za huku juu na za chini hazikuweza kuwasiliana vizuri. Na ndio maana juu mzigo umekuwa mkubwa na ndio maana imelemewa, kwa hiyo imevutwa.
Na kwa unahisi kwamba ubomokaji umetokana na ujenzi ambao sio sahihi?
Naamini hivyo.
Sasa ukiwa kama ni fundi hujamshauri labda engineer wenu?
Unajua sisi mafundi kuna kada moja hivi, unaweza kukuta jengo lishasimama. Navokuja kutaona ni jinsi gani kwamba mimi nimekuja kufanya kazi gani. Kwa hiyo mimi nimekuja kwa ajili ya finishing. Muda wa kujenga waliopita ndio wameweza kufanya hivyo. Ila sisi kama sisi baada ya kutoka ile ajali, yani sisi kama sisi ni kwa ajili tu kuja kuflash net plaster. Kwa hiyo wale ambao wamehusika kujenga kuanzia chini ndio wenye makosa zaidi, wameshinda kuja kulisimamia zaidi mpaka limefikia hapa lilipofikia. Ya.
Tukio limeshatokea na nyinyi mko hivyo. Sasa nini labda kinaendelea?
Kinachoendelea hapa tumeambia tu tuje saa 4 asubuhi au saa 2 ili tujue zaidi bado kwamba nini kinaendelea. Ila mpaka sasa hivi hapa bado hatujapewa ile information kwamba Kuna nini kitatokea, ila kwa kesho ndo tutajua.
Na posho ya leo mmeshapata kweli?
Bado kabisa. Yaani siku ya tatu.
Haya, poleni sana.
Asante sana.
Na ndugu mpendwa mtazamaji, naitwa Richard Bukos, nyuma ya kamera nikiwa na Dennis Mtima. Bado tuko hapa eneo la tukio tukiangalia kinachoendelea, tukiwa tunasaidiana kabisa kabisa na waokoaji wa eneo hili.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.